WYDAD Casablanca kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanajiwinda kwa mchezo wao wa kesho robo fainali dhidi ya wenyeji wao wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umeteka hisia za mashabiki wengi kweli kweli, lakini pia wadau wengi wa soka. Huyu hapa mchezaji wao wa kuchungwa zaidi kwenye michuano hii. Ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa hatari zaidi kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hata kwenye ligi yao ya nyumbani Botola Pro akiwa kwenye nafasi ya pili ya ufungaji. Kuna vitu vya tofauti ambavyo Simba wanatakiwa kumtazama, uwezo wake wa kupiga mipira iliyokufa kwa maana ya foul, lakini ni mchezaji mzuri sana kwenye mipira ya heda na ni mchezaji mzuri pia kwenye namna ya kuanzisha mashambulizi. Anacheza eneo zaidi ya moja uwanjani. Kuna nyakati anatumika kama mshambuliaji wa pembeni, lakini pia anatumika kama mshambuliaji wa kati. Ni mchezaji ambaye mara kadhaa amekuwa akiitwa kwenye timu ya taifa ya Morocco na alikuwepo kwenye kikosi kilichoshiriki kombe la dunia, though hakupata nafasi ya kucheza mchezo hata mmoja, lakini unaweza kuelewa uwezo ambao wanao, lakini kitendo cha yeye kuitwa kwenye michuano hiyo inawezekana ikawa ni sababu tosha ya kuamini uwezo wake ni wa hali ya juu kweli kweli, na ameendelea kuliprove hilo kwenye michuano ya Afrika akiendelea kufanya mengi mengi mengi. Simba nafikiri watakuwa wamemstudy vizuri, lakini wamefuatilia kitu ambacho amekuwa kikifanya na impact ambayo amekuwa nayo kwenye timu yake, si kwenye michuano ya kimataifa tu, mpaka kwenye michuano ya ligi kuu ya pale nchini Morocco kwa maana ya Botola Pro. Mpaka muda huu tunazungumza, mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Ball Junior Sambu ambaye ana magoli 5 mpaka sasa kwenye michuano hii akiwa nyuma ya Patient Wasu, lakini pia yupo Clatous Chama kutoka Simba. Wanaweza kuwa wanalingana kwenye idadi ya mabao. Kitu pekee ambacho Simba wanatakiwa kukijua ni kwamba wanacheza na timu ambayo karibia wachezaji wote wako kwenye kiwango bora sana, lakini pia wana rekodi, wao ndio mabingwa watetezi, wanaishikilia kombe hili. Je, ikitokea Simba anapata ushindi kwenye mchezo huo na kuwakatili, maana yake yeye ndiye anakuwa amekatili ndoto za bingwa mtetezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, bingwa mtetezi ambaye ni WYDAD Casablanca. Mpaka sasa alama zake si mbaya sana kwenye kundi ambalo alimaliza, yeye ndiye aliongoza kundi na ndio maana yuko hapa kucheza dhidi ya mnyama kwa maana ya dhidi ya Simba kwenye mchezo huu wa hiyo kesho, akiwa ni hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu yenye uwezo mkubwa kwelikweli kifedha, ni timu ambayo wamewekeza uwezo wao wa kusajili wachezaji. Unaweza kuelewa wachezaji wao, kikosi ambacho kinaonekana kuwa na thamani ya pesa ya Kitanzania takriban bilioni 36, kikosi chenye thamani ya karibia bilioni 36 ya Kitanzania. Unaweza kuelewa kitu ambacho wanakifanya. Hawa ni defending champion kwenye mchezo wa ugenini. Pressure ya mashabiki, alizungumza kocha wao kwa maana ya kocha wa klabu ya WYDAD Casablanca kwenye mazungumzo yake ya mwisho kabla ya kukutana na Simba alitaja namna ambavyo anahofia kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Anaonekana kuifahamu vizuri historia ya hapa Benjamin Mkapa, lakini pia anaonekana kufuatilia kile ambacho kimetokea. Nikukumbushe tu kocha wao ambaye anaitwa Juan Carlos Garrido ni kocha ambaye ndiye aliwapa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ni kocha ambaye amekuwa akishiriki mara kadhaa pia kwenye michakato ya timu ya taifa na kuandaa vijana wa kwenye klabu ya vijana ya WYDAD Casablanca. Uwezo ambao amekuwa nao ni mzuri sana, uwezo ambao amekuwa nao ni mzuri sana, lakini pia kuna mtu kama Modha Kabaile, moja kati ya washambuliaji wao wazuri sana, lakini pia kuna mtu kama Madhat Abelhad ni moja kati ya washambuliaji ambao wana uwezo mzuri sana na wamekuwa wakikipiga Casablanca kwa karibia misimu miwili mitatu sasa. Wako kwenye mafanikio ya hivi karibuni ambayo WYDAD ameyapata, wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Wamekuwa na uwezo mzuri, wamekuwa na takwimu nzuri kwenye ligi, lakini pia wamekuwa na kikosi kizuri, wana mwalimu mzuri kwa maana ya Garrido. Naam, tutaendelea kuletea kila kinachoendelea hapa. Endelea kukaa na Nyundo TV kwa ukaribu kabisa, kila kinachofanyika tutaendelea kukuletea kwa ukaribu sana. Endelea kukaa nasi wakati wowote, muda wowote, tutakuletea kila ambacho kinafanyika baina ya mchezo huu kati ya Simba dhidi ya WYDAD Casablanca, ikiwa ni dakika chache za maandalizi kuelekea mchezo huo siku ya kesho.
Time up, time up, time up, time up, media, time up. No, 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 15, it is 15 minutes. Time up, time up, time up.
مريد ها مريد مريد جبت لك هذا كولو.
Wajadi, wapinzani wao wa Ngama kutoka pale pale kwenye jiji la Casablanca. Nikukumbushe tu kwenye rekodi, ni klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1937 ikiwa nyuma mwaka mmoja kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao walianzishwa mwaka 1936, lakini Wydad Casablanca walianza kushiriki michuano ya kiushindani mwaka 1939, miaka miwili baada ya kuanzisha. Huo ni umri ambao wamekuwa nao kwenye game, lakini mafanikio yao makubwa ni kuchukua makombe matatu ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Asia Continental Cup wamechukua takriban mara tatu, ligi ya nyumbani kwao wao wamechukua takriban mara 18, na kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameshiriki katika fainali tano wakichukua kombe mara tatu. Si timu ambayo ina rekodi mbaya sana kwenye michuano hii, lakini rekodi zimeendelea kuishi kwa upendo wao, kwa upande wao wako nafasi ya pili kwa sasa kwenye msimamo wa ligi nyuma ya FAR Rabat ambao ndio wanaongoza Botola Pro kwa sasa kwa tofauti ya alama 4, ikiwa michezo wote wamekwisha kucheza michezo 30 mpaka wakati huu ambapo wanakuja Tanzania kucheza dhidi ya klabu ya Simba. Pengine wakaweka rekodi nyingine mpya zaidi kuelekea michezo hiyo, ama pengine mara baada ya mchezo huu wanakwenda kurejea kwenye mchezo wa nyumbani. Si ajabu sana kuwaona wakipoteza ugenini na kushinda nyumbani. Walifungwa dhidi ya Rivers United ambao ni wapinzani wa Young Africans 2-1, lakini wakakunguta bao 6 pale Mohamed Fresh. Naam, mnaweza kuwaona mtazamaji wa Nyundo TV, au ni wachezaji wa Wydad Casablanca tayari wameshawasili Benjamin Mkapa, ikiwa ni mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kesho dhidi ya Simba Sports Club. Star wa timu huyo hapa unaweza kumuona, huyo ndiye mchezaji ambaye ni hatari sana kwenye kikosi cha Wydad Casablanca akiwa amefikisha goli 4 Belouizdad. Mpaka sasa ni mchezaji ambaye unaweza kutazama uwezo wake ambao ameonyesha kwenye michezo iliyopita, lakini huyu hapa ni midfielder ambaye anapiga pasi nyingi sana. Unaweza kushuhudia eneo la katikati, wao kwa wakiwa naye wanasema dimba la kati liko salama. Wanajiandaa hapo, wanavaa viatu vya training tayari kabisa kuanza mchezo huu hii siku hii ya leo. Kocha wao magolikipa anazungumza, kit manager yuko hapa tayari. Unaweza kuwa ni mchezo ambao ni wa kuvutia ama mchezo ambao utateka hisia za mashabiki wengi kwelikweli wa soka barani Afrika kutokana na umwamba ama ukubwa wa vilabu hivi viwili ambao vinaenda kuchuana. Ni Simba ambao wamefanikiwa kutengeneza profile kubwa sana barani Afrika, lakini Wydad Casablanca ukiacha kuwa na uwezo mkubwa ambao nao kwenye ligi yao ya nyumbani, hawa ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika na tayari wameshachukua kombe hili takriban mara tatu, na si mara ya kwanza wao kufika hatua ya robo fainali, wala si mara ya kwanza wao kucheza na Simba Sports Club. Mara ya mwisho kucheza na Simba walibuka na ushindi wa goli 3-0, mchezo uliopigwa pale nchini Misri, na mara mwaka 2011 mpaka hii leo wanakutana tena kwenye mchezo ambao utapigwa siku ya kesho hapa Benjamin Mkapa, mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamefika wengi kwelikweli, walifika wachezaji lakini pia mashabiki wao. Hawa ni wachezaji kwenye bench ambao unawaona wakijiandaa kuingia uwanjani kufanya mazoezi kutokana na program ya mwalimu wao Gadel ambaye ndiye anaongoza kikosi hiki, lakini pia alichukua nafasi ya kocha ambaye aliongoza timu ya taifa ya Morocco kwenye kombe la dunia walikoishia hatua ya